Right kabisa, kwa majina naitwa Mr. Cooper, mzee wa Lichangalima, Lichangaliloso, mzee wa Sansa Bonsa, mzee wa Pene Mene. Kama kawaida nikwambie tu, wewe mdau, wewe usikae mbali wewe. Tazama J5 TV online kama vipi? Tunasema maisha ni kama mkanda wewe. Kila mtu anafunga size yake. Upo? Oyo, mimi.
Mtazamaji wa J5 TV Online, leo tupo katika viwanja hivi vya Sabasaba ambapo tumekutana na watu mbalimbali ambao wamejitokeza katika kushuhudia jinsi Sabasaba inavyoenenda hapa katika viwanja hivi vilivyo hapa katika wilaya hii ya Temeke. Tumepita katika sehemu mbalimbali, tumeshuhudia wasanii mbalimbali lakini mabanda mbalimbali. Sasa nini ambacho Watanzania wamekwenda kuona katika Sabasaba hii ya mwaka huu? Dada, mambo?
Poa, mzima.
Safi, habari zaidi?
Safi.
Pole na uchovu.
Asante.
Hebu tuambie unaitwa nani, watazamaji waweze kukufahamu kwa majina yako.
Naitwa Susan Karoli Mboya.
Hebu tuambie sasa kitu gani ambacho umeona cha tofauti katika Sabasaba ya mwaka huu?
Ni vingi, siwezi kuvitaja. Yaani kiukweli mambo ni mengi.
Kitu gani ambacho ulitarajia kukutana nacho katika maonyesho haya ya Sabasaba?
Nimetarajia kuona vingi kusema ukweli. Biashara mbalimbali, wasanii, yani mambo mengi, yani of course mambo mengi, yani yapo mengi kusema kweli.
Wasanii ambao umekutana nao siku ya leo ni wasanii gani na yupi ambaye anakuvutia zaidi katika tasnia ya filamu?
Ya, leo nimekutana na Irene Uwoya, Loveness Juakali, nimekutana na Dahu, nimekutana na Zamaradi, Shishi, Romi, yani wengi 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 sana.
Katika hao wasanii kuna chochote ambacho wanajivunia kwao? Kitu gani ambacho unaona labda pengine wanakifanya kinakuvutia wewe sana sana kwa wasanii wa kike?
Ya, vitu ni yani ukiachana na usanii kuna biashara ambazo wanazifanya. Kwa hiyo nimevutiwa na zile biashara zao vingi. Of course nimepita pita kwenye biashara zao, nimenunua, nimejifunza yani mambo mengi.
Kitu gani ambacho naambia Watanzania katika kuhudhuria katika maonyesho haya ya Sabasaba?
Wakaribia Sabasaba waje wajionee mambo mengi kwa sababu siku bado zipo. Kwa hiyo watakuja, mambo ni mazuri. Kiukweli ndio hivyo.
Glory Charles, natokea Temeke.
Hebu tuambie katika Sabasaba ya leo kitu gani ambacho umekutana nacho na kipi ambacho umejifunza?
Nimejifunza vingi, nimejifunza vingi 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 sana.
Kitu gani ambacho ulitegemea kukutana nacho siku ya leo?
Sikutegemea kukutana na vitu vingi kama hizi. Then nimeenda hivi nime experience tena vitu vingine hapo. Naona Mloganzila Hospital wamekuja. Sasa sijajua na nini, lakini naona kumbe ni huduma nyingi za kijamii ambazo tunakuwepo nazo huko nyumbani, huku pia huwa zipo kama hivyo huduma za kiafya, za kilimo, sijui ufugaji.
Katika huduma zote ipi ambayo umeipata sana sana kwa siku ya leo?
Siku ya leo nimepata tu kuona huduma ya niseme ni nini? Niseme nifanye utalii kwa sababu ningeenda Serengeti kuangalia wanyama, then nimekutana nao kule.
Tumeshuhudia huduma zipo mbalimbali hapa. Kuna huduma za RITA, kuna huduma za NIDA. Vipi kwa upande wako una lipi la kuambia Watanzania katika kujitokeza ili kupata hivyo vitu muhimu?
Wajitokeze kwa wingi kuliko walivyokuja leo, watapata huduma zote. Kama mtu huna cheti cha kuzaliwa utapata hapa. Then naona NIDA nao wana branch yao sijui pale. Waje watapata huduma ambazo hivyo, kama form za NIDA naona zinapatikana, vyeti vya kuzaliwa vinapatikana, then huduma nyingine za kiafya kama bima za afya nazo zinapatikana hapa.
Kwa majina naitwa Nefat Mkula kutokea mfuko wa maendeleo ya sukari.
Kutokea? Tumeona wamehudhuria katika viwanja hivi vya maonyesho ya Sabasaba. Labda tuambie kitu gani ambacho umeona umejifunza sana katika mwaka huu?
Ya hasa nimefurahia ubunifu, wabunifu wako wengi sana. Hasa ni mpenzi upande wa kilimo, ndio sababu yangu ya kuja, na ni mshabiki sana wa maonyesho. Nimefurahia, nimekutana na ubunifu wa hali ya juu. Vyuo vikuu vimekuja na ubunifu mwingi, vituo vya utafiti vina ubunifu wa kutosha. Nimefurahishwa sana na wajasiriamali wengi wamekuja na ubunifu mwingi. Nimefurahishwa sana.
Labda pengine tuambie sasa watazamaji ambao hawajapata nafasi ya kufika mahali hapa, una lipi la kuambia, labda sehemu ambazo umetembelea siku ya leo, lakini pia vitu vizuri ambavyo umeona vina faida na manufaa kwao ili waendelee kuja katika viwanja hivi vya maonyesho ya Sabasaba, kwani bado maonyesho yanaendelea.
Ya ningependa kuasa ndugu zangu waweze kufika wakajionea. Serikali inapokuwa inaandaa mambo haya, lengo kubwa ni kuzifanya bidhaa zake zitambulike. Kwa kweli uko ubunifu wa kutosha. Nimepita mabanda ya kilimo kule, kuna vitu vizuri watafiti wameandaa. Sasa walaji ni wale wananchi, lakini sehemu kubwa utashangaa ni watumishi ndio wako humu ndani. Ningetamanisha zaidi Wale walaji wakafike wapate hizi bidhaa. Kuna ubunifu mwingi sana. Nimepita mabanda ya wajasiriamali, wako wengi wajasiriamali wadogo wadogo, kila kona wakifika watajifunza kwa wenzao. Ujanja ni kubadilishana, wewe unacho hiki, mwenzako anacho kingine. Viwanja kama hivi vya maonyesho vinakufanya ujue unapungukiwa nini na mwenzako anacho nini, muweze kubadilishana. Pia ni eneo zuri, nimegundua kwamba unaweza ukapata mawasiliano ya wadau wengine wa ujasiriamali. Kwa hiyo ni maonyesho mazuri sana, yamefana vizuri.
Mimi naitwa Sabi Zumo. Natokea Gomzi, Gongo la Mboto.
Hebu tuambie sasa kitu gani ambacho umekiona kwenye maonyesho haya ya Sabasaba mwaka huu?
I say, nimeona vitu vingi sana. Ya, ila zuri nimeona, nimependa watu wengi tumekusanyika, nimekutana na watu tofauti tofauti. Nimefurahi sana kwa kweli.
Kitu gani ambacho ulitegemea kukutana nacho kwenye sikukuu hii ya leo au maonyesho haya ya Sabasaba mwaka huu?
Natumaini nilichotegemea ndo nimekutana nacho. Si hivi kama hivi watu wengi, unajua mimi mara nyingi nakuaga nyumbani, umeona, nashinda sana nyumbani kutokana na kazi zangu zinaruhusu kushinda nyumbani. Kwa hiyo sinaga muda wa kukaa kuchanganyikana na watu, ila leo nimechanganyikana na watu. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimekutana na watu tofauti tofauti, nimefurahi, nimekutana na wasanii, nimefurahi kwa kweli.
Unawaambia nini watu ambao hawajapata nafasi ya kufika mahali hapa?
I say, rais wamepitwa na vitu vingi sana kwa sababu ni raha. Yaani raha sana. Yeah.
Asante sana. Naam, dada mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zakiemu Mshihiri.
Kutokea?
Temeke.
Hebu tuambie sasa, radha ulioipata kwenye Sabasaba hii inakufurahisha au inakukera?
Imenifurahisha. Imenifurahisha, nimefurahi, nimekuja, nimekutana na watu wengi ambao sijawahi kukutana nao hivyo, nimependa.
Watu gani ambao hujawahi kukutana nao?
Wasanii sana sana.
Msanii gani ambaye ulitamani kuona naye na leo umemwona?
Chawa wa Diamond.
Umejisikiaje mara baada ya kumuona?
Amna, nimemuona, nimefurahi basi.
Kitu gani anachokuvutia zaidi yeye?
Fujo zake na maneno mapya hivyo. Chawa wa Diamond, umesikia?
Ukipata nafasi ya kumwambia neno lolote huyo chawa wa Diamond, unamwambiaje?
Nitamwambia azidishe fujo. Azidishe fujo, yani Baba Levo azidishe fujo zaidi ya hiyo alikuwa nayo.
Kwa nini?
Na enjoy fujo zile, na enjoy sana nikiona fujo zake.
Bosi mambo.
Poa vipi mzee?
Fresh inakuwaje?
Kimeumana kama kawa.
Kama kawaida. Naona upo na furaha tele, inakuwaje? Nini siri ya mafanikio yako?
Unajua nakuwa na furaha kwa sababu unajua mimi ni mfanya comedy Mr. Navi, kimeumana, najulikana sana na watu na ninajulikana. Ila walivyonipokea Sabasaba nimefurahi sana. Si unajua ile unafanya kitu yani kwamba ilikuwa ndoto yako kwamba na mimi natamani siku hata kama nikifa wasinijue tu nyumbani. Kwamba jamani mtoto wanze fulani amekufa mtoto kamfukie. Nilitamani hata Tanzania inijue, lakini naona ile mafanikio kwamba sasa hivi inajulikana na kimeumana kinaumana kweli.
Kitu gani ambacho umefurahia zaidi kwenye sikukuu hii ya Sabasaba?
Ya, kama nilivyoongea hapo mwanzo kwamba nimependa vile mwamko wa watu, jinsi Watanzania wanavyovutia kuja Sabasaba na vile Watanzania wana upendo. Unajua watu wengi tunasema kwamba Mtanzania akimwona msanii fulani ambaye ni Mtanzania mwenzake uwaga kumshtua labda kuomba picha na kuwa kama shobo, lakini kwa leo nilipoingia hiyo kitu imetoka kabisa. Yaani unakuta watu wanafuraha kabisa, wanakaa foleni, mtu anakuja na kuomba mpige picha. Nikasema kweli kimeumana.
Kimeumana.
Ya, kimeumana. Kitu kwanza nilichoona kwanza wafanyabiashara ni wengi sana wamekuja na wananchi pia wampata ule mwamko. Si unajua kwamba hawaja, yani na imani kwamba niseme kwamba hawajapuuza. Si unajua ile kwamba watu wanapata mwamko, wanakuja watu wengi, yani kwamba wanajali, wanapenda vya kwao, yani in short. Nimependa hicho kitu.
Labda kitu gani ambacho unatamani serikali iboreshe katika mwaka unaokuja wa Sabasaba?
Kitu ambacho nimependa, sijaona wanyama unajua. Nilipenda sana nikute wanyama hivi mbalimbali ya watu sio tunaangalia wanyama hivyo tunakiumanisha, tunapiga picha na wanyama. Kile kitu nimekipenda sana au nilitamani nikione lakini sijakiona.